Chairman Gideon Moi has backed President Uhuru Kenyatta's call to Kenyans not to elect thieves or crooks to succeed him at State House next year. Moi, who was addressing mourners in Kiserian, Kajiado County, during the burial of Mzee William Koike Mopel, said presidential hopefuls with questionable integrity cannot be entrusted with management of the country. Moi promised to offer free secondary education and slash taxes by 50% if the One Kenya Alliance team clinches the presidency next year.
Chunge maslahi zenu, uchague viongozi ambao unajua watachunga maslahi zenu. Tafadhali usichague waizi, tafadhali. Na kwa uchumi, we are going to have a 24-hour uchumi run by three shift. Utofautishe kura na kukula. Nini? Kura na kukula. Wakifika hapa, kula, usibakishe. Mali ni yenyu, usibaki. Wakati siku itafika ni kura, na kura ndio siri.
Mjue ya kwamba wale kutangulia sikufika, kuna wengine walianza zamani lakini hawajafika mahali. Tutawashika tu na tutawapita, si ndio? Walisema wameanza, lakini hii ni marathon. Hii hapana, hii sprint, hii ni marathon. Tutapita hawa tu polepole.